إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذكر رحمة ربك عبده زكريا. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. إذ نادى ربه نداء خفيا.
نحمده ونصلي على رسول الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما. اللهم فقهنا في الدين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعمالا متقبلا. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما وزدني علما يا رب العالمين. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. أمين يا رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kama desturi yetu, hatuna budi ila kuregesha shukrani zetu za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia uhai baada ya kutufisha. Ni wenzetu wingi waliotamani kuona siku nzuri kama hii ya leo, but subhanallah, wameenda mbele ya haki. Wengine ni wagonjwa, wengine wameenda mbioni kwa kutafuta maisha, but mimi na wewe alhamdulillah thumma alhamdulillah, baada siha na afya alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akatutengea hii VIP time ili tukumbushane maneno mawili matatu kwa ajili yake. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Subhanallah, sura hii imeanza na Allah subhanahu wa ta'ala kutuambia kuwa hata tukijua nini kuna kitu hatujui. Hata mfano kama sisi ni maprofesa, ni madaktari, ni wa maaccountant, ya subhanallah, name them, ya but anatuambia kwamba hatujui kitu, ya ama hatujakamilika, aliyokamilika ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anatuambia kwamba ya tupunguze kibri ama riaa, ya subhanallah, ama majivuno na ama tupunguze ubinafsi na tujue kwamba ya subhanallah katika maisha yetu ama tuketi tukijua kwamba ya subhanallah ya kwamba tunahitajiana ya subhanallah. Kwa hivyo tuache hii kibri, useme okay, mimi ni msomi, nimesoma sana, kwa hivyo wewe utaniambia nini? Ya subhanallah, ama wewe waweza kunishauri kitu gani? Ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ya subhanallah, japo kwamba unajiona kwamba umebobea katika elimu ya aina yoyote, but jua kwamba ya subhanallah unaweza ukawa na elimu ya kitu kimoja lakini ukawa hauna elimu ya kitu kingine. Ya subhanallah, waweza kuwa profesa ya subhanallah, lakini tunaona kwamba unaweza ukawa hujui kupika ya subhanallah, ama ukawa ni daktari ya subhanallah, ukawa huwezi kusomesha. Ni madaktari wangapi mtu anakwambia kwamba okay, najua kufanya upasuaji wa kitu fulani na kitu fulani ya, but subhanallah, but kuelezea ya ama kumsomesha mtu mwingine inakuwa siwezi, ama inakuwa ni shida mimi Kumsomesha mtu mwingine, ya subhanallah, ama ukawa ni accountant, ni mhasibu, ya subhanallah, but pengine ukawa ni mhasibu, ya subhanallah, una diploma, una PhD, ya subhanallah, ukawa dhidi ya kwamba wewe ni muhasibu, lakini pengine ukawa huwezi ukapiga chapa, yani huwezi ukatype, ya subhanallah. Kwa hivyo hii inaonyesha fika kwamba maisha yetu ama ile mfumo wa maisha yetu tulivyoumbwa, ya subhanallah, ni mfumo wa kutegemeana, ya subhanallah. Kwa hivyo tuache hizi tabia ya kusema kwamba mimi nimejitosheleza ama mimi sitaki ku ingiliana na mtu kwa sababu mimi ninajitosheleza, ama siombi mtu, ya subhanallah, ama sitaki kupata advice kutoka kwa mtu, ya subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia tupunguzeni hizi kibri, ya tupunguzeni haya majivuno, ya hizi riaa, tujue kwamba ya subhanallah kuna mahali ambapo hatujui, ya subhanallah, kuna kitu ambacho hatukijui, na kitu kama kile, ya subhanallah, tunaweza kukipata kwa mwenzetu, ya. Kwa hivyo aliyekamilika ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, but mimi na wewe, ya subhanallah, tuzingatie kwamba tuna uhitaji, ya subhanallah, tuna uhitaji. Then after that, aya ya mbele, ya subhanallah, aya ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, ya subhanallah, nasema huu ni ukumbusho wa rehma ya Mola wako mlezi kwa mja wake Zakaria, kwa mja wake nani? Zakaria, ya subhanallah, nani? Zakaria alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, anatuelezea ya subhanallah kisa ama anatupatia maelezo kuhusu mja wake. Mja wake nani? Ya subhanallah, Zakaria. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kisa kuhusu mtume Zakaria, anatuelezea kisa kuhusu mtume Zakaria. Rabbika, ametumia rabbika, ya subhanallah, rabbika, mola wako mlezi, ya subhanallah, wako, yani mola wako mlezi wako Allah subhanahu wa ta'ala, ya si mola wa Zakaria peke yake, ya subhanallah, ni mola wetu sote, ya, ni mola wa mitume yote iliyopita. Lakini hapa tunaona, ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anatolea dhikru rahmati rabbika, rabbika abdahu Zakaria, ya rabbika, ya subhanallah, ya mola wako, ya Zakaria ni mmoja wa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya ama Zakaria si mja peke yake wa Allah subhanahu wa ta'ala, sisi sote ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi, na sisi sote ni waja wake, ya subhanallah. Kwa hivyo mitume haiwezi ikawa na nguvu kushinda Allah subhanahu wa ta'ala, ama ikazidi nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala, ama mtu akawa ana uwezo, kwa sababu subhanallah, inasikitisha kwamba tunaishi katika haya mazingira, ya subhanallah, ya kuona kwamba hii mfano kama hii aya ama hili amrisho, ya subhanallah, ya tunasema it's not fair. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, anapendelea sana sana? Mimi na wewe sisi mamama tunakuwa na hii misconception, ya subhanallah, ya ama kutojua, tunasema oh, ya subhanallah, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, ya subhanallah, anawaahidi wanaume kupata hurul ain? Kwa sababu hii ndio subhanallah ni kama hii ndio the concept ambayo sana sana Iblis, ya subhanallah, anaitumia kwetu sisi wa mama, ya subhanallah, kwa sababu subhanallah sisi kitu ambacho kinatu provoke sana, ya kwa wale ambao wameolewa sana sana inao provoke ni waume zetu, ya subhanallah. Now hebu imagine you feel like, oh subhanallah, duniani namvumilia mwanamume huyu, duniani ya subhanallah nampikia mwanamume huyu, duniani nimemzalia mwanamume huyu, ya duniani nimefanya yani mambo yote kwa ajili yake, ya subhanallah. Hebu imagine yaumul qiyama, ya subhanallah, anakwenda janna, anakwenda anapata hurul ain. Kwa hivyo sisi ile the concept, ya subhanallah, kwamba wanaume watawazawadia wanawake ya ambao ni wanawake bora, tunaona it's a big issue.
Tunasahau kwamba ya subhanallah, maana hatuwezi kusema tunataka kupima, yani Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia sisi wanawake sana kushinda wanaume, ama wanaume sana kushinda wanawake. Subhanallah, tunasahau Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika Qur'an, ya subhanallah, anatuelezea kwamba tuta vaa nguo za mahariri, nguo za dhahabu, ya subhanallah. Imagine tutaketi katika makochi, tutakuwa served na wanaume wenye yani young age, ya subhanallah. Hebu imagine vitu vyote hivyo. Hebu mimi nasema kila siku, ya subhanallah, focus yetu ama tuache hii kuhadaiwa na Iblis kwamba okay, wanaume, Allah subhanahu wa ta'ala is not fair. Kwa nini atawapatia hurul ain wanaume na sisi je? Ya subhanallah, hebu imagine mfano kama katika family kukiwa na harusi ama kuwe na kitu chochote cha furaha cha sherehe, ya subhanallah, sana sana tunasahau, yani unakuwa katika ile kusherekea ama unakuwa katika ile furaha mpaka unasahau kwamba kuna nyumbani unataka kwenda, kuna pengine una mtoto mdogo, kuna mtoto unataka kumwattend, ama kuna mume, kwa sababu ile raha ya ile raha ambayo tunapata wakati ule inatusaulisha. Hii ndo mechanism mimi na wewe wa mama tulivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. So imagine yaumul qiyama, ya inshallah ya Rab, sote Allah tujalie tuwe ni wenye kufuzu janna bila hisab, ya subhanallah, kwa sababu matendo yetu kila siku nasema hayawezi kutupatia janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, atutie bila hisab, ya subhanallah. Hebu imagine tushafuzu, tumeingia janna, ya subhanallah. Hebu imagine yani unachotaka, unachofikiria, ya subhanallah, unakipata wakati ule. Definitely wadhani utafikiria asi mume wangu yuko na mwanamke gani, mume wangu yuko na urulan. Definitely tutakuwa yani subhanallah tuko katika raha, furaha, yani subhanallah tutakuwa katika mashughuli ya raha, ya subhanallah, si mashughuli ya kufikiria oh, mume wangu afaa saa 2 awe nyumbani, kwa hivyo kama saa 3 hajafika takuwa ampitia wapi? Ya tunakuwa na wasiwasi. Hii yote ni katika maisha ya dunia, ya subhanallah. Pindi tutakapofuzu kuingia peponi, ya subhanallah, tutakuwa katika hali nyingine, ya subhanallah, tutakuwa katika hali nyingine, shughuli ya kustarehe, ya subhanallah, shughuli ya kufurahisha, ya kupendeza, ya kuburudisha, ya subhanallah, subhanallah, ya subhanallah. Kwa hivyo ya subhanallah, tuache hii ama tujaribuni sana tusi dwell katika hii fikra ya kila masaa ukifikiria hivyo sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, then ujikumbushe, hebu imagine ya ukitaka kupitia dhahabu tu moja ndogo, ya subhanallah, lazima pengine usave pengine miaka 2, 3, 4, ya subhanallah, ama uongoje miaka 10 ndio uje ununue kitu cha dhahabu. At that time chochote unachotaka wavaa, unachotaka wacha dhahabu, almasi, ya lulu, zitaje madini zote unazotaka, ya subhanallah, unazipata wakati kama ule, ya subhanallah, ya. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, ya yeye ndo alituumba, ya subhanallah, na yeye subhanallah, yeye ndo ametuumba, ya subhanallah, na sisi sote ni waja wake, ya sisi sote ni waja wake. Kwa hivyo Allah peke yake ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi, na sisi sote ni waja wake, sisi sote ni waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala alitumilizwa, ya subhanallah, ama ametumiliza manabii ya 124,000 katika dunia. Hakuna karne iliyopita bila ya mitume kutumilizwa katika karne ile, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ya is so merciful, ya na ni just, ya subhanallah. Kwa hivyo hawezi kuadhibu kizazi ama kaumu bila ya kuwatuma waonyaji ili waweze kuonya kaumu kama ile, ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ya katika hii 124,000 prophets, ya subhanallah, mitume more than 4,000 walitoka kupitia ama walitoka katika kizazi cha Banu Israel, walitopitia kutoka kizazi cha Banu Israel, ambapo huyu Zakaria, ya subhanallah, mtume Zakaria ni mmojawapo ya kizazi, ya subhanallah, waliotokamana na Banu Israel, ni mmoja wao wa kizazi cha Banu Israel. So Zakaria alayhi salam ni mtume miongoni mwa Banu Israel na ni miongoni mwa mitume ya mwisho kutoka kwao, ya subhanallah.
Kutoka katika kizazi cha Banu Israil. Ni mtume wa mwisho mwisho, yani ya subhanallah, ni mtume wa mwisho mwisho kutoka katika hiki kizazi cha Banu Israil, kwa sababu tuliona Ibrahim alayhi salam ya akazaa watoto wawili ambaye ni Ismail na Ishaq, ambapo Ishaq ndio kizazi cha Banu Israil. Kwa hivyo Zakaria alitokamana na kizazi cha Banu Israil. Ya subhanallah. Kwa hivyo Zakaria alitoka kwenye kizazi cha Mtume Suleiman. Ya tukifuatiliza, ya subhanallah, tukifuatiliza ya yeye ametoka katika kizazi cha Mtume Suleiman alayhi salam, ya na alikuwa nabii na kiongozi wa dini ya subhanallah, ya dini ya Kiislam. Nikisema Kiislam kwa sababu subhanallah, mitume yote ama manabii wote wito wao ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wito wao ni la ilaha illa Allah, ya subhanallah. Then baada ya la ilaha illa Allah, then wanamfuata mtume yule ambaye yuko katika wakati ule. Mfano sisi, ya subhanallah, tumeumbwa ama tukaletwa duniani katika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tukifuata kanuni ya Uislamu ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, then kufuata maamrisho ama maagizo ama vitendo vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano kama mimi na wewe tulizaliwa na ama tuliletwa duniani katika wakati wa Mtume Suleiman. Kwa hivyo tukitaka ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala ama tukitaka kufuzu katika mafuzo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima tumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na tumwamini Suleiman. Kwa sababu nini? Suleiman alayhi salam yule ndo mtume wakati ule, ya tungekuwa tumeletwa duniani wakati wa Daud, ya subhanallah, name them, Ilyas, Ilyasa, Nuh, ya Lot. Kutaka uzima milele lazima tuwafate hawa mitume, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, mfano anatuambia swalini, lakini hakutuambia katika Qur'an watu wanaswali vipi, wanainuka, kuna kurukuu, kuna kusujudu, lakini anasema swalini kama mnavyomuona mtume. Kwa hivyo definitely kila karne, ya subhanallah, ama kila kaum, ya subhanallah, wanafaa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ama wamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, then wafuate mitume ambao mitume kama yale ndio walikuwa katika wakati ule ama katika karne yao. Ya subhanallah. Kwa hivyo Zakaria alitoka kwa kizazi cha Mtume Suleiman alayhi salam, alikuwa nabii na kiongozi wa dini ya Kiislam. Vile vile alikuwa mtunzi wa Baitul Muqaddas, ya subhanallah, Baitul Maqdis, ya subhanallah, na mlezi wa Maryam binti Imran, Maryam ambaye ndiyo mamake Isa bin Maryam, ya subhanallah. Kwa hivyo yeye ndiyo alikuwa mlezi, ya yeye ndo alikuwa mlezi. Kumbuka kwamba mama yake Maryam alayhi salam, radha Mwenyezi Mungu pamoja naye, ya ambaye ni Hana. Hana subhanallah alipokuwa mjamzito, kwa sababu katika history ya ama katika kumbukumbu inatuambia kwamba Hana ambaye ndo mamake Maryam, ambaye ndo mamake Isa bin Maryam, ya subhanallah, aliishi kwa muda mrefu kabla hajapata mtoto, ya subhanallah, kabla hajabarikiwa kupata mtoto. Kwa hivyo aliweka nadhiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, ya aliweka nadhiri ya, na akasema Mola wangu mlezi, nimekuwekea nadhiri kilichomo tumboni mwangu, yani kama utanipatia mimba, ya ama ya, kama utanipatia mimba, ya subhanallah, kila ambacho kilichoko tumboni mwangu, hakika kilichoko tumboni mwangu, ya subhanallah, kuwa wakfu, yani hiki ambacho kiko tumboni kwangu naweka nadhiri kuwa ni wakfu, ya subhanallah, kuwa ni wakfu, basi nikubalie, ya hakika wewe ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua, ya subhanallah. Kwa hivyo anaweka nadhiri, anasema hiki kilicho tumboni mwangu, ya ama hiki ambacho utanibariki, ama pindi nitakapopata mimba kikawa kile ambacho kitakuwa katika tumboni mwangu, basi nakitoa hichi kama wakfu, ya subhanallah. Kwa hivyo hapa inaonyesha kwamba kila mitume, ya subhanallah, walikuwa na mikakati yao, ya subhanallah, kwa sababu tutakuja kuona sisi umati Muhammad kufunga kwetu, mfano tunafunga Ramadhan, tunafunga Alhamis na Ijumaa, ya subhanallah, na tunafunga kutokula na kunywa. Lakini tunaona katika mikakati ya mitume mingine, ya subhanallah, wanafunga mpaka kuzungumza, yani mtu akifunga hafai kuzungumza, ya subhanallah.
Kwa hivyo kila kaum walikuwa wana mikakati yao ya kuabudu, ya subhanallah, ama mikakati yao ya kufuata maagizo, ya subhanallah. Kwa hivyo anatoa nadhiri kwamba kile ambacho kitakuwa tumboni mwake, ya subhanallah, kitakachokuwa tumboni mwake basi atakitoa wakfu, ya atakitoa wakfu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Hana alipozaa alisema nini? Alisema, Mola wangu mlezi, nimemzaa mwanamke na Allah subhanahu wa ta'ala anajua sana aliyemzaa, ya subhanallah. Kwa hivyo yeye alitegemea, ya subhanallah, kwamba atazaa mwanamume, ya subhanallah, kwa sababu mwanamume definitely, mwanamume katika mazingira yetu ama katika jamii yetu, wao ndio watendaji kazi, ya subhanallah, ama wao ndio wenye kuwajibika, ya ama wao ndio wenye kufanya kazi ngumu, ya subhanallah. Kwa hivyo ya anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ndio nimeweka nadhir, ya subhanallah, nimeweka nadhir kwamba hiki nitakachokizaa itakuwa ni wakfu, yani nitamtoa mtoto huyu, ya subhanallah, awe anasaidia ama anafanya kazi za kupeleka mbele, ya subhanallah, bendera ama kuinua bendera ya la ilaha illallah juu, ya. Kwa hivyo anakuwa little disappointed, ya anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ya huyu nilemzaa, ya subhanallah, ya ama hiki nilichokizaa ni mwanamke na si mwanamume kama vile ambavyo nilikuwa nimetarajia. Lakini tunajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaelewa na anajua, ya subhanallah, na mwanamume si sawa na mwanamke, ya subhanallah. Hana anaendelea anasema, na mwanamume, ya subhanallah, na mwanamume si sawa na mwanamke, na mimi nimemuita Maryam, na mimi nimemuita mtoto huyu Maryam, nami namkinga kwako yeye na uzao wake, ya walinde na sheitan aliyelaaniwa, ya subhanallah. Kwa hivyo hapa lazima tuchukue ibra. Tunaona huyu ni mwanamke mwenye hikma, ya subhanallah, hamuombei mtoto wake peke yake, ya subhanallah, but anakiombea na kizazi chake, ya anakiombea na kizazi chake, kwa sababu subhanallah tumekuwa katika hali ya ubinafsi kwamba ya subhanallah anayenihusu ni watoto wangu ambao ni watoto wangu wa damu, ama watoto wangu ambao niliwazaa, watoto wa ndugu zangu, watoto wa majirani, watoto wa society, wa jamii, si watoto wangu. Kwa sababu subhanallah inasikitisha, zamani Mombasa tulikuwa mtoto ni wa kila mtu, ya mtoto analelewa na jamii nzima, ya subhanallah. But tunaona ya subhanallah huyu Hana ni mwanamke mwenye hikma, ni mwanamke mwenye busara, ya na ni mwanamke ambaye anaangalia mbele, haangalii wakati ule peke yake, ya subhanallah. Kwa hivyo anamuombea yule mtoto, ya subhanallah, na hamuombei peke yake kwamba ya Rab, ya subhanallah, muhifadhi mwanangu, ya Rab mpatie hidayah na taufiki mwanangu, ya Rab, ya usimjalie mtoto kama huyu akadanganywa ama akafitiniwa na Dajjal. Subhanallah, tunaona kwamba ya anaomba, ya subhanallah, anamwombea mtoto yule. Vile vile tunaona kwamba anaombea kizazi cha mtoto yule, ya subhanallah, yeye na uzao wake, ya walinde na shetani aliyelaaniwa, ya subhanallah, mlinde na shetani aliyelaaniwa. Tena Mola wake mlezi akampokea kwa mapokezi mema, ya subhanallah, na akamkuza makuzo mema, ya subhanallah, na akamfanya Zakaria awe mlezi wake, ya subhanallah. Imagine, ya hii inaonyesha umuhimu ama powerful dua ya mzazi kwa mtoto wake, ya subhanallah. Inasikitisha kwamba ya subhanallah tunakuwa uwepesi wa kugive up kwa watoto wetu, ya subhanallah. Kama ninavyosema, tukumbuke kwamba hatuko peponi, ya tuko duniani, na kama duniani tuko duniani, kwa hivyo tukubali kwamba tutapata majaribio, tutapata mtihani. Hiki ni kiwanja cha mtihani. Dunia ni mahali pa majaribio, ni pahali pa mtihani, ya si pahali pa kustarehe. Hatuko peponi, ya ukipata yani starehe za dunia, ahlan wa sahlan, sema alhamdulillah. But unapopata mtihani, ya subhanallah, usilalamike ukasema oh, kwa nini mimi, ya subhanallah, kwani mimi nakosa nini, ya Mbona mimi peke yangu? Ya subhanallah, tujikumbushe kwamba tuko duniani na mtihani ni lazima, na mtihani wako kama navyoambia hauwezi ukaletwa na watu wa kando. Mtihani wako utaletwa na wale watu ambao wako karibu yako. Ya subhanallah, kama ni mke umeolewa, basi mume wako, watoto wako, mavia zako, pengine majirani zako, ya kama ni mtu wafanya kazi, wale wafanyikazi wako wenzako, ile ndo circle yako. Ya subhanallah, ile ndo mzunguko wako. Wewe ni mtoto wa primary, huwezi ukaletewa mtihani wa high school. Kwa nini? Kwa sababu si kiwango chako, si level yako. Kwa hivyo definitely utaanguka. Wewe ni mtoto wa primary, utaletewa mtihani wako wa primary. Ya subhanallah. Wewe ni mtu wa secondary, mtihani wako utakuja kiwango cha secondary. Huwezi kwa nini secondary level ukapawa mtihani wa university, definitely, definitely ya utaanguka. Ya subhanallah. Kwa hivyo tuwe wepesi ya subhanallah wa kuwaombea watoto wetu, tusiwe wepesi wa kuwalani ama oh, wewe unisikizi, ya asiyefunzwa na mamake atafunzwa na ulimwengu. Ama sana sana inasikitisha kwamba mimi na wewe tunaishi katika hii hali. Wewe sema mwanalana ya subhanallah, Mwenyezi Mungu akujalie uende huko ukapigwa na farao hata usije. Hii ndio matamshi ya subhanallah mabaya, matamshi ya subhanallah ya kusikitisha ambayo mimi na wewe tunatumia katika mazingira yetu. Ya subhanallah, tunatumia katika jamii yetu, tunatumia katika familia yetu. Ya subhanallah, lakini tunamuona huyu Hana, ya subhanallah, ni mwanamke mwenye busara. Ya subhanallah, ni mwanamke mwenye kufikiria ya kizazi cha mbele, ni mwanamke ambaye anatazama, mtazamo wake si inside the box, mtazamo wake ni mtazamo wa baadaye ama wa nje ya lile box. Ya subhanallah. Kwa hivyo anamwombea mtoto yule, ya subhanallah, anamwombea, ya at the same time anakiombea kizazi chake. Ya subhanallah, anakiombea kizazi chake. Ya subhanallah, kupitia dua ile aliyomfanyia, ya ama aliyotoa, ya subhanallah, tunaona Allah subhanahu wa ta'ala ya anapokea, ya Mola wake mlezi akampokea kwa mapokeo mema. Ya subhanallah, na akamkuza mtoto yule, akamkuza Maryam, ya subhanallah, katika makuzo mema. Ya subhanallah, na akamfanya Zakaria, kwa sababu tunaona kwamba Zakaria ni kiongozi wa dini. Ya subhanallah, na yeye ndio mwenye, yani ana take in charge, ya subhanallah, katika masjid ile. Ya subhanallah. Kwa hivyo anawekwa under, ya subhanallah, katika ulinzi, ya subhanallah, wa mtu mwema, ulinzi ambao hautakuwa na kasoro, ni ulinzi ambao utakuwa na faida. Kwa hivyo atapata elimu. Ya subhanallah. Kwa hivyo Zakaria mbali kuwa alikuwa kiongozi wa dini, bali alikuwa pia wanahusiana na Maryam, kwa sababu tunaona kwamba Zakaria, mke wa Zakaria, ya na babake Maryam, ambaye babake Maryam ni Imran, ya subhanallah, walikuwa ni macousins, ya ni macousins. Kwa hivyo anakuwa katika mikono ya salama kwamba huyu ni itakuwa ni ankali yake, ya subhanallah, ni mume wa anti yake, ya ama mume, ya subhanallah, wa halati yake. Kwa hivyo tunaona kwamba ya subhanallah anakuwa katika mikono ya salama, ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anamuita Zakaria ya mja wake, anamuita Zakaria mja wake, ya dhikru rahmati rabbika abdahu, abdahu. Angesema abd, ya subhanallah, angesema dhikru rahmati rabbika abda, abd, ya subhana abd, lakini abdahu da hama madhbut hiya, ya hu, yani mja wake yeye Allah. Ya subhanallah, anakuwa proud kusema kwamba huyu ni mja wangu. Ya subhanallah, huyu ni mja wangu. Ya subhanallah. Kwa nini? Ya kwa sababu ya Zakaria anaonyesha utumwa, ya anaonyesha utumwa ya wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya subhanallah. Mfano kama una mtoto, alafu mtoto yule, ya subhanallah, automatic ni mtoto wako. Kila mtu anajua kwamba huyu ni mtoto wako. Ya subhanallah, Rahma Said ni mtoto wangu. Ya subhanallah. Kwa hivyo unajua, kila mtu anajua huyu mzazi, kwa hivyo mtoto mamake ni huyu, yani ni kitu automatic kila mtu anajua. Ya but je, ni wakati gani, ya subhanallah, mzazi kama yule anajivunia kwamba huyu ni mtoto wangu? Ya subhanallah, yani anaweza kusimama hadharani akasema huyu ni mtoto wangu. Ya subhanallah, na huku anakuwa na fahari, ya ama anajifakharisha kwamba huyu Ni mtoto wangu. Ya subhanallah. Je, mtoto anajifaharisha pale mtoto kama yule anapofanya makosa, ya ama anapofanya jambo zuri? Ya subhanallah. Mfano jambo baya, ya subhanallah, pengine ni mtukutu, pengine umpigia simu unaitwa na principal, ya subhanallah, njoo skuli, ya mtoto fulani fulani, ya subhanallah, ni mtukutu, hasikii, labda yakata vitabu ama yakimbia, ya subhanallah, ama pigana, ya subhanallah, ya subhanallah, ama mtoto kama huyu you fail, hakuna, yani mitihani yote anayo power, ya subhanallah, hafaulu, yani ana fail, ya subhanallah, ya subhanallah, ama mtoto kama yule anamwaibisha mamake hadharani, ya subhanallah, anamwaibisha mamake hadharani. So definitely, ya wasema mtoto gani huyu, subhanallah, saa ingine tunavuka mpaka mpaka, afadhali afe, ya subhanallah, ama tafadhali nisingepata mtoto kama huyu. Hii ndiyo kauli ya kusikitisha ambayo mimi na wewe tunaitumia katika mazingira yetu. Ya subhanallah, unasema afadhali ningezaa paka, ya subhanallah, ama nikazaa jibwa kushinda kuliko kuzaa mtoto kama huyu, ya subhanallah, ama afadhali ningekuwa ninazaa mawe. Hii ndo kauli ambayo tutatumia, ya subhanallah, ya ama wakati ambapo mtoto, ya subhanallah, anafuzu skuli, ya ama mtoto, ya subhanallah, ya yani anakuwa bora kushinda watu wengine. Kwa hivyo definitely wakati mtoto anapofanya jambo, ya je, mtoto kama yule anapokosea mamake, ya hajivunii, huwa kawaida hajivunii naye, ya subhanallah, definitely hajivunii naye. Kwa sababu nini? Kwa sababu subhanallah pengine amepita mipaka, ya subhanallah, ama anafanya vitu ambavyo havikubaliki pengine na mazingira, ya subhanallah, na jamii, ya subhanallah, na akili, ya subhanallah, ya anajifaharisha na mtoto yule pale anapofanikisha jambo ama anapokuwa na furaha, anakuwa very proud, anasema huyu mtoto wangu, ya subhanallah, huyu ni mtoto wangu. Kwa sababu nini? Subhanallah, kwa sababu nini? Ya amefanikisha jambo, ya subhanallah, amefanya amefaulu, ama amefanya kitu ambacho cha kufurahisha, amefanya kitu ambacho kinapendeza. Kwa hivyo unaposema huyu mtoto wangu, ni kwamba, ya subhanallah, unaridhika na kile anachokifanya, ya subhanallah, unaridhika na kile anachokifanya. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kuhusu Zakaria ambaye ya anathibitisha utumwa wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema abdahu, mja wangu, yani subhanallah, yani anaridhika na Zakaria, ya subhanallah. Kawaida ya mtumwa hana choice, bali ya mtumwa kawaida anafuata maamrisho ya bwana wake, ya subhanallah, hana choice. Akiambiwa ruka, ya subhanallah, anafaa aruke, akiambiwa keti, anaketi, ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa very proud kwamba Zakaria ni mja wake, ya sisi sote ni waja wake, mitume yote ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tunaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kwamba Zakaria, ya subhanallah, ni abdahu, ni mja wake, ya ni mja wake, ya subhanallah. Hatumii Zakaria hatumii lakini kwa nini iwe hivi, ya subhanallah, ana kwa nini, mbona iwe hivi, ya subhanallah, ya kama mimi na wewe tunapo apawa instruction katika Quran, kwa sababu subhanallah inasikitisha kwamba unapata pengine ni aya katika Quran na aya kama ile pengine iko very straight to the point, ya ama aya kama ile pengine inataka ufafanuzi wa moja ama mbili, ya subhanallah. Mimi na wewe tunakuwa wepesi, ya subhanallah, wa kunyosha kidole cha lawama. Kwa nini? Ya subhanallah, ya it's not fair, ya subhanallah. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anasema arrijalu kawamuna ala nisa, ya subhanallah. Kwa hivyo pia sisi kwani sisi tuna makosa gani, ya ama sisi tuna weakness gani? Kwa nini hatui equally? Ya Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo ambaye ametuumba, yeye ndo anajua mechanism yetu, yeye anajua kile ambacho tunaweza na kile ambacho hatuwezi. Kwa hivyo anasema, ya subhanallah, anatuambia kwamba wanaume, ya subhanallah, ndio managers. Hebu imagine, hebu subhanallah, ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema arrijalu kawamuna ala nisa, yani wao kawamu, yani wao ndo manager wetu. Hebu imagine how sweet, ya subhanallah. Mia wallahi hata nashangaa kwa nini Saudia wanawake asipeleke gari. Ya imagine how sweet, imagine wafungua gari waketi nyuma, mtu anakupeleka. Maana subhanallah kupeleka gari barabarani, ya subhanallah, ni hustle.
Si kitu ati ni rahisi, kwa sababu unaweza kuwa unaendesha gari lako na unaendesha na madereva barabarani. Ya subhanallah, wengine pengine wa overtake, wengine wa kutukana, wengine wa kufanya hivi, kuna makosa, yani kuna ile tension. Subhanallah, kutoka point moja mpaka kufika nyingine ushachoka. Ya, hebu imagine uko tu ndani ya gari, kuna mtu ambaye anakupeleka, yes, tension zote anachukua yeye, stress zote anachukua yeye. Ya subhanallah, how sweet is that? But tunasema ya, kwa nini wanaume kipaumbele? Kwani sisi tuna kasoro gani? Ya, tunataka usawa. Ya subhanallah, kama wanaume wanaweza kufanya, hata sisi tunaweza kufanya. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo ametuumba, yeye ndo ajua ya subhanallah kile ambacho tunaweza kufanya na kile ambacho hatuwezi kufanya. Ya subhanallah. Ya, kwa hivyo ya subhanallah, Zakaria si hayuko kama mimi na wewe. Ya subhanallah, tunataka reasonable as long as ni instruction kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya, akisikia tu anasema sami'na wa ata'na, hataki clarification, kwa sababu subhanallah, kama ninavyokuambia, inasikitisha mtu anakwambia ya subhanallah, nataka more clarification. Unampatia aya, si kwamba unampatia hadithi. Ya subhanallah, pengine hadithi pengine ikawa ni hadithi weak. Ya subhanallah, kusema hadith weak si kwamba ama hadith weak si kwamba ni hadith ambayo ni ya kirongo, ni hadith ambayo iko, lakini hadith kama ile haina msururu wa wapokezaji. Ya subhanallah, haina msururu wa wapokezaji kwamba huyu Rahma ya alimsikia Mami Blues, Mami Blues akamsikia huyu, huyu akamsikia, yani kuna msururu ama kuna smooth chain ya upokezaji mpaka ikafika kwa Mtume. Kwa hivyo ikifika kwa Mtume hiyo inakuwa sahihi, haina pingamizi. But kukiwa na hadithi, yani ni hadithi inatoka kwa Mtume kwa ule mtu wa mwisho aliyoipokea na akaisema hadithi kama ile, katikati kukawa hakuna mpokezaji ama hajulikani ni nani aliyepokea ama ni nani okay, imefika kutoka kwangu kufika kwa Mami Blues lazima ipite kwa Auntie Mariam. Kwa hivyo inatoka kwa Mami Blues ikapita kwa Auntie Mariam, lakini Auntie Mariam hakuna details zake. Ya subhanallah, Mami Blues akiulizwa unsikia wapi, asema mimi nilisikia mahali fulani. Ya subhanallah, nilisikia, lakini hakupatiana details ya yule mpokezaji aliyesikia. Kwa hivyo hadithi kama ile inakuwa ni weak, si kwamba ni urongo, inakuwa pengine ni ukweli, lakini hakuna msururu wa wapokezaji. Ya subhanallah, hakuna msururu wa wapokezaji. Ya hiyo ni hadithi, that's another case, tuweke mbali hii. Mtu anakwambia aya ya Quran, ya subhanallah, mtu anakwambia nataka ufufunuzi ama nipatie zaidi evidence. Sasa subhanallah, mimi na wewe tunataka evidence gani zaidi ya aya ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ya, kwa hivyo Zakaria alikuwa akisikia maagizo ya subhanallah anasema sami'na wa ata'na, ya haulizi, ya wala hatii shaka wala hasemi kwa nini, ya subhanallah, ya ama hasemi lakini, ya subhanallah, ya ama mbona hivi, ya subhanallah, the moment instruction inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala anaiamini fika bin mia bin mia. Ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, ya anatuambia katika Qur'an, yeye Allah haoni haya kutoa mfano wa kitu chochote. Ya Allah subhanahu wa ta'ala sema inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udhata fama fawqaha. Ya subhanallah, sema Allah subhanahu wa ta'ala haoni haya kutoa, ya hakika Allah subhanahu wa ta'ala haoni haya kutoa mfano hata wa mbu. Hebu imagine, unasema mbu, yani katika wanyama wote Allah subhanahu wa ta'ala aliowaumba, ya subhanallah, kwa nini mbu, mdudu mbu, ya tunamdharau? Lakini tukija tukiangalia ile mechanism ya mbu tutakuja kuona subhanallah, mbu ni mnyama ama ni mdudu, ya subhanallah, ama ni fly ambaye subhanallah iko so complicated. Ya subhanallah, so complicated, jicho lake tu lina scan ya zaidi ya 100. Ya subhanallah, sisi tuna nuru moja katika macho, mbu ana zaidi ya nuru, ya subhanallah, ana zaidi ya nuru, ya subhanallah, 100. Hebu imagine, yani ukija ukimsoma mbu kwa undani utashangaa. Tena Allah subhanahu wa ta'ala anasema wacha mbu, pengine mbu ni mkubwa, utamsikia zzzz, zzzz, utamsikia sauti akikupitia. Asema wama faukaha, juu ya mbu kuna viroboto, viroboto kama huvioni, microbatic ile huwezi kuona kwa macho yako, kwa naked eyes, ataka magnifying glass ndio uangalie, yani ile kioo cha kuvuta cha mvuto ndio uone, pengine pia huwezi kuona sawa, ya. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala sema kama ni haki ama ni jambo, haoni haya. Ya subhanallah, haoni haya kutoa mfano kama ule. Ya, akaendelea aya akasema, ya fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbik. Anasema yule, ya subhanallah, akaendelea akasema ama wale wanaoamini, hujua ya kwamba hiyo ni haki kutoka kwa Mola wake mlezi. Kwa hivyo mu'min ya subhanallah ni yule ambaye akisikia kitu hata kama kile kitu hakina athari katika akili yetu, ya subhanallah, hakina athari katika akili yetu, kwa sababu subhanallah ya kuna vitu ambavyo pengine Allah anasema huwezi kujua. Mfano kama mimi na wewe tu wagonjwa tukienda hospitali, of course daktari amesomea, kwa hivyo ana terminology, kuna maneno ambayo mimi na wewe hatujui, kuna vitu ambavyo amesomea mimi na wewe hatuvijui. Kwa hivyo akituambia yale maneno ya subhanallah hatuwezi kujua ama hatuelewi, kwa sababu nini? Hatuna elimu nayo ya subhanallah, hatuna elimu nayo. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ya subhanallah anasema anatuambia kwamba ama wale walioamini hujua ya kwamba hiyo ni haki iliyotoka kwa Mola wao mlezi ya subhanallah. Ya akaendelea akasema ya akatuambia wa amma alladhina kafaru, na wale ambao waliokufuru ya fayakuluna madha arada Allahu bihadha mathala ya subhanallah, anasema ya subhanallah, lakini wale waliokufuru husema ni nini analo kusudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa mfano huu. Basi mbu sasa kitoa mfano mwingine ya subhanallah. Kwa hivyo mwenye kuamini anajua kwamba hii ni haki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunaona kwamba Zakaria alayhi salam hana shaka na maamrisho ama makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hana shaka na lolote ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analolisema, anajua kwamba ni ukweli ya subhanallah, na hakuna shaka ndani yake ya subhanallah. Anapoonyeshwa ya subhanallah, anaonyesha utumwa wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati, anaamini yani ana confirm ama afahamu ile imani yake ya subhanallah, ama kuamini kwake ya subhanallah dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ni rehma gani Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa Zakaria? Je, ni neema gani hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa Zakaria? Kwa sababu tunaona kwamba ya Allah subhanahu wa ta'ala dhikru rahmati, kwa hivyo kuna rahma ya ambayo amempa mja wake. Iko so proud, yani huyu ni mja wangu, sina doubt naye, sina shaka, sina walakini walakini, huyu ni mja wangu ya subhanallah. Ni rehma gani aliyompa Zakaria ya subhanallah, idh nada rabbahu nidaan khafiya ya subhanallah, alipomuita Mola wake mlezi, alipomuita Mola wake mlezi ya subhanallah, ya kwa sauti ya siri ya subhanallah, nidaa kwa kunaji kwa siri ya idhnada, ya alipomuita nani? Ananadi hapa, ananadi ni Zakaria ya ananadi ni Zakaria ya subhanallah, anamuita nani? Anamuita rabbahu, ya Mola wangu, iko so proud, Mola wangu ya subhanallah, ya Mola wake, anamuita Mola wake ya alimuita kivipi? Alimuita nidaan khafiya ya anamuita nidaan khafiya ya anamuita nidaan khafiya, anamuita kwa siri ya anamuita kwa siri ya ananadi. Mtu akinadi kawaida anatoa sauti ya juu ama polepole. Definitely mtu anayenadi ya subhanallah, kuna mnadani usikia shilingi 10, 20, mmoja sema 25, 30, wanatoa sauti ya kwa nguvu ama anatoa sauti ya juu ya subhanallah. Definitely anatoa sauti ya juu ya ndiyo maana hata muadhini pia unaitwa nada ama nida ya subhanallah. Kwa sababu nini? Yule muadhin ya subhanallah anatoa sauti Allahu akbar, Allahu akbar, tena anashikana sikio ya Allahu akbar, Allahu akbar, anatoa sauti ya juu ya subhanallah, anatoa sauti ya juu ya subhanallah. Kwa hivyo mtu akiadhini anatoa sauti ya juu ya to the extent anashika sikio, yani ile sauti ipae ya subhanallah. Kitu tunaona Mtume Zakaria anamuita kwa kunadi, but ya subhanallah si kwa kunadi, kwa kunadi kwake si kwa kunadi ya anamuita, ananadi kivipi? Ya ananadi khafia, kwa siri. Imagine ananadi, lakini ananadi kwa siri ya subhanallah, kilio ambacho si kikubwa kwa sauti bali ni kikubwa kwa shauku ya anamwita, yani ananadi ya subhanallah, si kwa sauti kubwa, lakini ananadi kwa shauku ya subhanallah, ananadi kwa matumaini ya subhanallah, ananadi kwa mapenzi makubwa ya subhanallah, na ananadi anajua kwamba kile anachoomba ya subhanallah hakiwezi kupingika, ama Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia ama atamtimizia.
haja yake ile ambayo anaomba. Ya subhanallah. Kwa hivyo tunafanya dua, tunaweza kufanya dua katika aina mbili, aina mbili ya. Kwanza kabisa tunaweza kufanya dua kwa sauti kubwa, ama unaweza ukafanya dua kwa upole. Ya, unaweza kufanya dua kwa sauti kubwa ama unaweza kufanya dua kwa upole. Kwa sauti kubwa hadi watu kwenye nyumba ama mlango wa pili wakasikia. It's okay, haina madhara. Ya subhanallah, si vibaya. Ya, ama kwa upole hata mtu aliye karibu na wewe akawa hasikii kile unachomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Yote inakubalikia Allah subhanahu wa ta'ala, huwa sami', anasikia, huwa basir, anaona kile unachotaka, anaona vile unavyofanya na anasikia, huwa sami'. Ya, anasikia. Kama nilivyokuambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi katika dunia, but hayuko pamoja na sisi physically. Ya, hayuko pamoja na sisi kimaumbile, yuko pamoja na sisi kwa sifa zake. Anasikia, ya subhanallah, ya anaona, ya subhanallah. Na kusikia kwake na kuona kwake hatuwezi kulinganisha na kuona na kusikia kwetu sisi, kwa sababu mimi na wewe tunaona mpaka a certain horizon, ya mpaka kiwango fulani tukawa hatuwezi tena kuona. Mimi na wewe tunasikia mpaka na tunakuwa na kiwango cha kusikia. Pengine mimi nazungumza hapa, kuna uwezekano mtu ambaye yuko katika room ya watoto, room ya pili, hanisikii. Ya subhanallah, kwa sababu kusikia kwetu kuna limit, but Allah subhanahu wa ta'ala anatusikia sote. Mfano sote ya 50 million ya Kenyans tusimame pamoja sote, makabila 54 ama 56 tofauti, sote tusimame pamoja, tuzungumze katika mother tongue zetu sote kwa mara moja, Allah subhanahu wa ta'ala atatusikia kila mtu, ya, na atatutimizia mahitaji yetu kila mtu. Ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi kwa sifa zake, ya, but hayuko pamoja na sisi kimaumbile. Ya subhanallah. Ya, akitaka si kwamba ati oh, kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuja kimaumbile. Akitaka anaweza kuja, lakini swali ni kwamba je, ile sifa, je ni sifa kiungu? Je ni sifa ambayo ina fit katika uungu wake? Ya subhanallah. Ni kama mfano skuli, kila siku nasema principal wa skuli, ya subhanallah, yeye ndo kiegezo ama yeye ndo mtazamio, watoto wanamtizama, wanafuata. Kwa hivyo principal sana sana katika skuli anakuja skuli akiwa pengine anapiga pasi, ya subhanallah, viatu vyake vimepigwa kiwi, ya subhanallah, pengine ananukia vizuri, ametaki, amevaa nguo smart, ya subhanallah, anakuwa presentable. Kwa sababu nini? Kwa sababu yeye ni kigezo chema kwa wanafunzi, yani wanafunzi wafaa wamuige. But principal kama yule anaweza akasema leo mimi nataka kuja na kinyasa skuli, ama mimi nikavaa pampers tu nikaja skuli, yani anaweza kufanya kama hivyo. Swali ni kwamba je, sifa kama ile inaweza ikamsuit katika kazi yake? Definitely hawezi akaja. Ya subhanallah, hawezi akaja katika hali ile, kwa sababu ile si sifa ambayo inamsuit. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akawa chochote, ya, but swali ni kwamba ya subhanallah, ya atafanya vile ambavyo ya subhanallah vinamsuit uungu wake. Ya subhanallah. Kwa hivyo ya subhanallah, kwa hivyo sote Allah subhanahu wa ta'ala anatusikia na anajibu. Ya anajibu kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya subhanallah, niombeni nitawajibu. Ya niombeni nitawajibu. Ya subhanallah, jawabu ya Allah iko katika aina tatu. Kwanza kabisa unaweza ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, ukamuomba pale kwa pale, kun fayakun, ukamuomba ukapata, alhamdulillah thumma alhamdulillah, pale pale ni ukaomba ya na ukapata pale pale, ya subhanallah. Then aina pili, ya subhanallah, ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akakuwekea, ya subhanallah, akakuwekea, akaja akakupa, ya subhanallah, akaja akakupa baadaye. Kwa sababu nini? At that time unapoomba Allah subhanahu wa ta'ala anajua kwamba ya hauna uhitaji at that time, yani at that time, ya subhanallah, hauna uhitaji, but Allah subhanahu wa ta'ala anajua kwamba kuna wakati ambao utakuwa na uhitaji. Mfano umeomba ya Rab, nasikia kiu, nataka maji, ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anajua katika mechanism yako ndani ya mwili wako, ya subhanallah, una maji ya kutosha ambayo yanaweza yakakuendesha ama yakakuweza yakakusukuma kwa siku, kwa masiku, ya subhanallah. But Allah subhanahu wa ta'ala anajua kuna wakati ambapo ya subhanallah utakuwa kweli ni muhitaji wa maji, ya, na utakuwa katika hali ya kwamba huwezi kupata maji pale, ile dua yako ulioomba upate maji ndio unapata maji. Ndio pale saa nyingine unaweza kusema subhanallah, hata sikulalia Wala sikuamkia. Ya subhanallah, napata kitu hata mimi nashangaa ilikuwaje? Ya subhanallah, wasema hata sikutarajia wala sikutarajia ni kitu kama hiki kupata. Ya subhanallah, ya tukumbuke kwamba pengine tulikiomba wakati fulani. Ya subhanallah, tulikiomba wakati fulani hatukupawa wakati ule, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anajua kwamba kuna wakati ambao utakuwa ni muhitaji zaidi, unakihitaji kitu kama kile. Ya subhanallah, ndio maana nasema ya subhanallah, lazima tuwe productive muslima. Ya subhanallah, as long as tuna pumzi twavuta, ya subhanallah, tusiongoje mpaka tuwe na shida ndo tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tuwe wajanja, hata kama unacho uombe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema usipoomba ya ama usiposhukuru hakuzidishii. Kwa hivyo rejesha shukrani upate za ziada. Ya unacho sema alhamdulillah ya Rab, na kuomba na gari moja lakini nataka gari la pili. Ya subhanallah, as long as si israf. Ya subhanallah, kuomba kitu cha kidunia, hasanat ya dunia si vibaya. Ya subhanallah, hii dunia Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia sisi, mimi na wewe. Ya subhanallah, vitu vyote vilivyo duniani ni vyetu mimi na wewe. Ya subhanallah, si vya mtu mwingine, ni sisi vetu, tustarehe sisi. Ya ni vitu ambavyo tutafaa tuvitumie, ya subhanallah, tupate pepo yetu. Ni vitu ambavyo tutumie tupate wasaha ya, na furaha ya nafsi yetu. Ya subhanallah. Kwa hivyo unapoomba useme oh, ya naomba lakini sipati, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anajua at that time, ya subhanallah, unaweza uka sustain, ya ama uka survive. Kuna wakati ambao kweli utakuwa unahitaji, utapata katika kile ulichokiomba, mfano kama ni maji. Ya aina tatu ama kukubaliwa kwa tatu, ya subhanallah, ni unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala anakuwekea, alafu zile hasanati zako ama zile dua zako zitakuja kutiwa katika mizani hasanati yako. Hebu imagine, naudhu billahi min dhalik, yaum alqiyama, ya subhanallah, kwa sababu matendo yatatoka katika mizani. Ya subhanallah, hebu imagine ya unatoka katika mizani, naudhu billahi min dhalik, ya subhanallah, usituoneshe mazito hayo wala usituweke katika situation hiyo ya Rab. Ya subhanallah, hebu imagine intiwa katika mizani yako hasanat intiwa katika kubalance, ya subhanallah, ya ukakosa pengine point 5. Hebu imagine upata 95 95 ama upata 98 tu, yani subhanallah, kama kuna mbili tu ambazo ya subhanallah ungekuwa unzipata zikapeleka mizani yako ikawa nzito, ukapata kitabu chako kwa mkono wa kulia. Hebu imagine, ya ni uchungu ulioje. Imagine subhanallah, umfeli hata fadhili umfeli umpata 40, umfeli kwa 30, that's something else. Umfeli kwa 98, mbili tu. Imagine walia, kwa sababu at that time kila mtu atakuwa rabi rabi nafsi, kila mtu anatafuta hasanat, kila mtu anatafuta ni hasanat, ya subhanallah, atakuweza kumvukisha katika sirat ambazo zitaweza kumuingiza katika pepo, na mwenye pepo ya chini ataka kwenda pepo ya juu definitely. Ukiwa na level 1 utaka kwenda level 2 definitely, ya subhanallah. Kwa hivyo kila mtu atafuta, yani subhanallah, tutakuwa yani kama sukara, yani kama baba tunlewa, ya subhanallah, yani kila mtu atafuta ile njia, wapi tutapata nini, ama wapi pa kulaumu, wapi pa kuchukua, ya subhanallah. Hebu imagine uko in that state, ya subhanallah, then Allah subhanahu wa ta'ala ya akwambia relax, ya subhanallah, kuna dua zako ambazo nimekuwekea. Imagine ile furaha utakuwa nayo. Imagine, ya subhanallah, utakuwa na furaha kiasi gani? Kwa hivyo ya lazima tuwe productive muslima. Unapoomba dua useme mimi hata ninachoka, naomba usiku na mchana. Maki hii ndo kauli ambayo mimi na wewe tunatumia katika mazingira yetu, sema naomba usiku na mchana, ya subhanallah, lakini sijibiwi. Niombee tena. Subhanallah, tuna hii tendency, ya subhanallah, tunamwambia mtu niombee, niombee, mishaomba ninachoka, nakwambia mimi naomba usiku na mchana lakini sijibiwi. Ya subhanallah, hii ndio hali ya kusikitisha ambayo mimi na wewe, ya subhanallah, tunaishi katika mazingira yetu. Ya tujue kwamba tuwe na yakini, tuwe na imani ya kwamba kile tunachoomba, ya subhanallah, kama hutapaa wakati ule, ya umewekewa katika wakati muafaka, usipopaa wakati ule, ya utapata yaumul akhira insha Allah biidhnillah, ama siku ya kiyama. Imagine ya unaomba dua kutoka moyoni kwa shauku, ya na unamaanisha kile unachokiomba, ya subhanallah. Kwa hivyo of course, Ya subhanallah, inakuwa na effect ama inakuwa na athari. Hebu imagine unaomba kwa dhati ya roho yako, yani subhanallah, you speak out your heart, yani unaomba kwa dhati ya roho yako, ya subhanallah. Kwa hivyo kumbuka, kabla ya mdomo kutamka jambo, kutamka kitu, already moyo unalia. Ya subhanallah, moyo unalia. Ya subhanallah, moyo already unazungumza, moyo already unataka, moyo already unalia. Ya subhanallah. Kwa hivyo tujaribuni sana tunapofanya dua, ya subhanallah, tuwe ni wakweli. Ya subhanallah, tuwe ni wakweli. Swali ni kwamba je, ya tunaomba kwa dhati? Ya, je, tunaomba kwa dhati? Je, tunakuwa na imani? Je, tunakuwa na matumaini? Ya subhanallah, je, tunakuwa na matumaini kwamba dua zetu tunazoomba, ya subhanallah, ya zinakuwa ni effect ama zinakuwa ni za dhati ama zinakuwa na uhakika na ukweli ndani yake? Ya mfano, tukitazama Mtume Yunus, tunaona kwamba pale alipomezwa na nyangumi, ya subhanallah, alikuwa ndani ya tumbo. Hebu imagine tumbo la samaki, tena ndani giza juu ya giza, ya subhanallah, hakuna kitu, hakuna mtu amsikia, hata kipiga kelele na hata kusikia, uko ndani, ya subhanallah. Hata kama kuna echo ndani ya tumbo la nyangumi yule, ya subhanallah, ya hata kama kuna echo, lakini mtu wa nje pengine hatasikia. Kwa sababu nini? Uko ndani, uko ndani, yani uko ndani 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 ya tumbo la samaki. But tunaomba, ya subhanallah, tunaona kwamba alipoomba dua, ya subhanallah, inni dhalamtu anfusakum, ya mimi nimejidhulumu nafsi yangu, ya subhanallah, ya anaomba kwa dhati. Kwanza kabisa, jambo la kwanza tunaona kwamba anakubali makosa yake, ya subhanallah. Kwa hivyo lazima hapa tuchukue ibra. Unapotaka kuomba msamaha useme ya Rabbi nisamehe. Sasa wasamehewa nini aswa? Ya subhanallah, ya si kwamba ati Allah subhanahu wa ta'ala hajui, anajua, anajua fika, ya subhanallah, kosa ulilolifanya, anajua fika kile unachomuomba, ya subhanallah, ya but first acknowledge kwamba kile ulichofanya, yani kitaje kwa jina kwamba ya subhanallah, nifanya hivi, hiki ni kibaya, ya subhanallah, hiki ni makosa. Kwa hivyo taja ile makosa yako, yani ile kosa ulilolifanya, ya subhanallah, ya then useme ya Rabbi, mimi ni binadamu, ya subhanallah, mimi alkamalu lillah, mimi napitikiwa, ya subhanallah, mimi nasahau, ya subhanallah, mimi napuuza, ya subhanallah. Sasa inaweza ukawa wajua kwamba hili jambo ni baya, lakini kwa sababu ya kupuuza, ya subhanallah, kwa sababu subhanallah, akisema puuza, kama kweli mimi na wewe tuna yakini na akhira, kama mimi na wewe tunajua kwamba tuna kiraman katibin wanaandika yote matendo yetu, definitely tunapofanya tendo lolote tungekuwa ni waangalifu. Lakini kuna hii ya kwamba unakuwa na doubt, kweli kuna kiama, kweli kuna kuandikwa matendo yetu kuandikwa, kweli kuna hisabu, ya subhanallah, ya kwa hivyo ya subhanallah, ya subhanallah, tunapoomba tuombe, yani tuwe na yakini ya kile ambacho tunachokiomba, ya subhanallah. Ya alikuwa, kwa hivyo tunaona kwamba Mtume Yunus, ya alipomezwa na samaki alikuwa ya kwenye kiza juu ya kiza, ya subhanallah, but alimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati, na Allah subhanahu wa ta'ala tunaona kwamba akamsaidia, ya tena hakutemwa siku ya kwanza, siku karibu siku tatu. Hebu imagine yo ubaki katika tumbo la samaki si siku moja, ya subhanallah, ya kwa sababu ile maombi aliyoomba, ya subhanallah, ya tunaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamnusuru Mtume Yunus, ya subhanallah. Wakati muafaka ni pale wewe na Allah peke yenu, pale wewe na Allah peke yenu. Yani ndio maana ya subhanallah tuna kuwa carried sana tukifanya dua tufanye katika usiku, kwa sababu katika usiku sana sana kuna upole ama kuna total silent, ya subhanallah, unakuwa wewe baina ya wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, yani inakuwa more effect kwa sababu ni baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah. Ya, nakumbuka kuna clip ilikuwa viral, ilizunguka sana. Kuna mwanamume, ya subhanallah, yuko katika Kaaba anasema fulus fulus, yafanya circumambulation, yafanya tawaf, ya subhanallah, then anasema fulus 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 fulus, ya Rabbi fulus, ya subhanallah, and people, ya subhanallah, watu, ya subhanallah, ile clip kama ikaenda viral, watu wakaanza kufanya istizai, watu wakaanza kumcheka, ya subhanallah. But the funny thing ni kwamba 90% ya subhanallah ya watu pale wanaoomba, definitely mtu anaomba pengine, kwa sababu dua, ya subhanallah, unaomba fi dunya hasanata wa fil akhirati hasanata, unaomba fi dunya hasanat, unataka dunia, yani vitu vya dunia, ya subhanallah, vizuri, na akhira upate, yani upate afueni.
Katika akhira. Kwa hivyo unapoomba hasanat ya dunia ni vitu vya dunia, ya ni gari, ni pesa, ni nyumba, ni mke bora, ni watoto wazuri, watoto watiifu, ya hiyo ndo hasanati ya dunia. Kwa hivyo definitely katika tukifanya circumambulation, karibu tukifika Yaman Corner, tunaomba dua, ya tunaomba dua, ya subhanallah, tunaomba dua, ya subhanallah, tunaomba hasanat ya kidunia, ya subhanallah, ya but hebu imagine ingekuwa ule mwanamume, ya subhanallah, ya ameomba fulus fulus, lakini taratibu taratibu hakuna mtu angemsikia, ya subhanallah, angepewa kwa sababu si ataka fulus, angepewa, ya subhanallah. Kwa sababu nini? Yote vitu vyote vya kidunia ni vyetu mimi na wewe. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia sisi, ya subhanallah, ametuumbia sisi, ya kwa hivyo ukitaka usi hesitate muombe Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, ya subhanallah. Kwa hivyo angefanya kisiri, ya ingekuwa ni bora zaidi. Angekuwa amemwomba Allah subhanahu wa ta'ala kisiri ingekuwa bora zaidi, maana ingekuwa baina yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya narejelea tena, je, tunaomba dua kwa dhati? Ya subhanallah, je, tunapoomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, je, tunaomba kwa dhati? Mfano wafanya kazi, ya subhanallah, then pengine salary yako tuseme ni 50,000 Kenya shillings. Sijui kuna yeah, 203 mapata 200 I think thousand, kuna watu wapata mashallah. Okay, mfano salary yako ni 50,000 Kenya shillings. 50,000 haitoshi chochote. Kuna nyumba, kuna pengine chakula, kuna watoto kusomesha, kwa hivyo haitoshi. Ya subhanallah. Kwa hivyo wataka pengine 100,000 ama 200,000, why not? Wataka 300,000, ya subhanallah. Then waomba dua. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, ambaye ya Rabbi nijalie nipate kazi ya ambayo nitapata 300,000, ya ambayo utapata salary 300,000. Then at the back of your mind ama at the back of your head useme Kenya hii uchumi ulivyokuwa mgumu, ya subhanallah, kila mtu alia, nani ataniandika mimi na 3,000 na 300,000? Ya subhanallah. Kwa hivyo already ushajiwekea barrier, umemwomba Allah subhanahu wa ta'ala, unataka hasanat, dunia hasanat, ushamuomba unataka, ya alafu unajiwekea barrier, ya subhanallah, unaweka kizuizi. Kwa hivyo subhanallah, tuwe makini tunapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tukitaka jambo, ya subhanallah, tuwe makini, tuwe na certainty ama tuwe na uhalisia na tuombe kwa dhati kile unachotaka. Usiwitie barrier, kwa sababu already kama ushajitia kizuizi definitely ya haiwezi kafika dua yako haiwezi kufika kokote. Sababu nini? Already ushaitia kizuizi wewe mwenyewe, ya subhanallah. Mfano ataka maji, mwambie ya Rabbi nataka maji. Of course Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kaleta mvua. Kwa hivyo maji ya mvua ni maji, kwa sababu umeomba maji, ukapata maji ya mvua. Lakini wewe kumbe katika akili yako ama katika kuomba kwako hutaki maji ya mvua, wewe wataka maji mineral water. Tena mineral water yale si any brand, hizi brand ambazo hazijulikani. Wataka specific brand ambayo ni brand ya kujulikana, ya subhanallah. Pengine maji kama yale unataka, hutaki chupa ndogo, unataka chupa kubwa, ya pengine hutaki maji moto, unataka baridi. Kwa hivyo unapoomba, ya sema ya Rabbi nipatie maji, atakupatia maji ya kisima, atakupatia maji ya mvua, yote ni maji. Kuwa specific, usione haya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, na anafurahi, ya subhanallah, na anapenda, ya subhanallah, pale mja wake anapoinua mikono na akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tunaona, ya subhanallah, Zakaria, ya subhanallah, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala nidaan khafia, ya subhanallah, kwa siri, ya si kwa siri kwamba kitaratibu, kwa siri, kwa shauku, kwa hofu, kwa matumaini, ya subhanallah, anakuwa na matumaini kwamba kile anachokiomba, ya subhanallah, ya kitafanyika, ya subhanallah. Kwa hivyo tujaribuni sana tunapoomba dua, ya subhanallah, aswa sisi mama, na kila siku nasema na kila siku tutazidi kukumbushana kwamba sisi ni mbegu, ya na mbegu bora ni ile mbegu ambayo inapotiwa katika ardhi, ya subhanallah, inachipuka mavuno mema, ya subhanallah. Isichipuke tu manyasi ikawa ni useless. Inachipuka mchipuko jema, matunda ya nafaka, ya inachipuka mimea ambayo ina benefit, ina faida ndani yake, ya ile ambayo inachipuka, ambayo ina faida ndani yake. Kwa hivyo tunapoomba, ya subhanallah, tunaona kwamba, ya subhanallah, Hana Ya, hamwombei mtoto wake, hamwombei mtoto wake peke yake, hamwombei Maryam peke yake, hamwombei Maryam binti Imran peke yake, anamwombea Maryam na kizazi chake. Ya, kwa hivyo hapa lazima tuchukue ibra tunapoinua mikono kuomba dua. Ya, usimwombee mtoto wako, ya Rab patie taufiki na hidaya mwanangu, ya umlinde, ya asidhulumu wala asidhulumiwe. Ya subhanallah, tuseme tu asidhulumu, asidhulumu, yeye na kizazi chake. Tujaribuni sana kufit hili neno, yeye na kizazi chake. Ya subhanallah, yeye na kizazi chake. Kwa sababu nini? Unapoomba dua, ya unapoomba dua kuna 70 malaika, ya subhanallah, wanaitikia. Ya imagine unamwombea mtoto wako mmoja, kuna 70 malaika wanamwombea. Ya subhanallah, imagine waomba kijiji mtaa mzima, watoto wote Kaloleni, tuseme mfano mimi niseme Kaloleni yote, imagine 70 malaika kwa mtoto mmoja times the number ya watoto wa Kaloleni, ya au useme Mombasa nzima, imagine watoto wangapi wako Mombasa. Useme Kenya nzima, ya subhanallah, ni watoto wangapi wako Kenya. Ukisema dunia nzima, ya subhanallah, ni watoto wangapi ambao wako katika dunia, ya subhanallah. Kwa hivyo the number of that times 70, imagine, ya ni dua ngapi? Mimi na wewe pengine dua zetu zinaweza kufika zisifike, ya subhanallah. Ya imagine malaika, ya wanasema amin. Unamwombea, ya wanasema amin. Kwa hivyo tujaribuni sana tunapoomba, ya tusiombee watoto wetu peke yake, tujaribuni sana tuombe na kizazi chao, ya tuombe na watoto wengine, kwa sababu subhanallah, mfano uko katika mazingira ni Kaloleni, ya subhanallah, then waomba Allah, ya subhanallah, pengine akuhifadhie watoto wako tuseme, ya subhanallah, but kuna uwezekano ama kuna hatari watoto kama wale, ijapokuwa pengine watakuwa katika maadili mema, kuna uwezekano wakapata fitna ya yale mazingira, ya subhanallah. Imagine wao ndio wawe ni watoto wazuri peke yake katika mazingira, wote wale watoto wa pale ni wabaya. Kwa hivyo definitely kuna peer pressure inaweza ikawasukuma watoto kama wale, ya wakaingia katika mabaya kama yale ambao watoto wote wanafanya, ya subhanallah. But unapoomba uombee watoto wote katika jamii ama watoto wote katika society yako, ya subhanallah, unakuwa pia una safeguard kile ambacho unaombea watoto wako, sababu watoto wako wote watakuwa katika mikono ya salama, ya subhanallah, watakuwa katika mikono ya salama, ya wacha Kaloleni peke yake mtaa wako, ya subhanallah, Mombasa nzima. Hebu imagine watoto wote wawe wanapata maadili mema, ya subhanallah, watoto wote wanakuwa wacha Mungu, ya subhanallah, watoto wote wanafuata mikakati, wanafuata maagizo, ya wanajikataza na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Definitely, ya subhanallah, tutakuwa tunaishi tuko duniani lakini tuko peponi, ya subhanallah. Kwa sababu nini? Ya subhanallah, tutakuwa na amani, ya subhanallah, tutakuwa katika usalama, ya subhanallah, tutakuwa katika kupendana na kushikamana, ya subhanallah. Kwa hivyo tunapoomba dua ya aina yote tuwe na yakini ndani ya roho yetu, ya, na especially tunapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, usione haya. Kama wewe unaweza kumlilia mzazi wako, ya, ama wewe unaweza ukamlilia rafiki yako, mwambie mimi nina shida nisaidie. Kama wewe unaweza kuna kumlilia, yule ni binadamu, ya subhanallah, ya ukamlilia, ya subhanallah, ya kukusaidia. Kwa hivyo ya kwa Allah subhanahu wa ta'ala uzidishe mara nyingi, ya uwe na yakini, ya subhanallah, uwe na yakini, uwe na matumaini, ya subhanallah, uwe na hope kwamba kile unachoomba, ya subhanallah, kitajibiwa. Kama alivyoambia, ya usipani tukawa na ile tabia kwamba mimi nishaomba ama niombe ama nishachoka kuomba. Subhanallah, as long as tuna pumzi tuseme alhamdulillah, tusichoke kuomba, ya subhanallah, tuombe hata kama hatuhitaji, tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwekee katika banki yetu, ya subhanallah, kwa sababu siku ile ya hisabu itakuwa ni siku nzito mno, ya subhanallah, ni siku ambayo sasa hii twawajali watoto wetu, ya twawajali waume zetu, ya twawajali familia yetu. At that time kila mtu atakuwa rabi rabi nafsi, ya subhanallah. Kuna watu wasema ya laitani kuntu turaba, ya laiti ningekuwa nimeumbwa mchanga. Hebu imagine, that's the worst thing, the last thing mtu anaomba, yani kuwa mchanga watu wamkanyage, mchanga watu wateme mate, mchanga watu watema uchafu, mchanga watu wakanyage juu yake. Hebu imagine, yani hiyo siku itakuwa ni nzito kiasi gani, ya subhanallah. Kwa hivyo inshallah biidhnillah next week Friday tutaona je, Zakaria alimuomba Allah subhanallah kitu gani, ya na je dua yake ilikubalikana ama aliekewa kwa wakati unaofaa ama dua yake iliwekwa mpaka yaumul qiyama. Inshallah tutakuja kuona next week biidhnillah. Wa hadha, assalamu alaikum, subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu anna la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.